Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na sababu ya wachezaji wa klabu bingwa Tanzania bara kushindwa kupanda gari la wazi lililokuwa limeandaliwa maalum na uongozi wa klabu hiyo kwa lengo la kutembeza kombe lao la ubingwa imefahamika wazi rasmi. Uongozi wa Simba Sports Club uliandaa gari la wazi na tayari lilikuwa limeshafika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kwa ajili ya shughuli maalum, lakini zoezi hilo lilikwama na wachezaji walipanda basi dogo aina ya Coaster. Sababu ya zoezi hilo kukwama inatajwa kusababishwa na kocha mkuu wa klabu hiyo ambao ni mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara tatu mfululizo Sven Vandenbroeck kugomea wachezaji wake kupanda gari hilo la wazi. Kocha Sven ndiye aliyeanza kutoka nje ya uwanja huo na kuelekea upande alipokuwa amepaki magari ya mashabiki na gari maalum ambalo liliandaliwa maalum kabisa kuwabeba wachezaji wakiwa na kombe lao. Kisha baada ya dakika moja hivi akarudi tena ndani, lakini wakati akiwa mlangoni akaonekana kuanza kuzozana na mwanadada Lispa Hatibu ambaye ni msaidizi wa ofisa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Senzo Mazingisa. Mabishano hayo yaliweza kudumu kwa dakika moja hivi kabla ya wahudumu wa uwanja wa ndege na kocha msaidizi wa Simba Sports Club Suleimani Matola kuwasihi waache, ndipo Lispa alipoamua kuondoka tena kwa hasira nyingi sana huku akifoka. Inadaiwa chanzo cha mzozo huo ni Sven kugoma wachezaji wake kupanda gari la wazi ambalo lilipangwa kupita katika barabara mbalimbali za jijini Dar es Salaam mpaka makao makuu ya klabu hiyo Msimbazi, huku yeye akitaka timu hiyo kwenda moja kwa moja kambini kujiandaa na mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Dar es Salaam Young Africans utakaofanyika Jumapili, huku Simba Sports Club wakitaka kulipiza kipigo kile walichopewa na Dar es Salaam Young Africans cha goli 1-0 Machi 8. Hata hivyo kocha Sven Vandenbroeck ni kama alishinda vita hiyo, kwani alikomaa na msimamo wake na kutokuruhusu wachezaji kupanda gari la wazi, hivyo wachezaji wakapanda basi dogo aina ya Coaster. Naye mwenyekiti kwa upande wa wanachama Mwina Seif Kaduguda alimuunga mkono kocha Sven kwa kusema kuwa wachezaji wamechoka na safari ndefu ya mikoa ya kusini na waliamka alfajiri sana kwa ajili ya safari, halafu wasimamishwe masaa mawili kwenye gari hiyo haifai. Kwa jinsi hali ilivyo, majaliwa ya Sven kusalia Msimbazi baada ya ligi kuisha, uongozi ndio unaojua. Kumbuka msimu huu hajapata ushindi mbele ya Dar es Salaam Young Africans, na michezo hii ya Simba na Yanga ndio mara nyingi inayotoa hatima ya makocha. Sasa endapo Simba itapigwa tena na Dar es Salaam Young Africans hapo Jumapili, basi kwa ubishi alionao Sven Vandenbroeck huenda kikaota mapema. Ngoja tusubiri tu masaa.